Haleluya, haleluya. Asalamu alaikum watu wote, ninawasalimu. Leo kwa uchache kabisa nimewaletea bidhaa. Ni kweli kabisa wengi mmenizoea nikihubiri, mnaniona nikihubiri, lakini kazi yangu pia ninayofanya, nafanya biashara ya vitu kama hivi. Hiki unachokiona ni kinanda. Usije ukajua maisha yetu yanaendeshwa kwa kuhubiri tu. Kwa hiyo tangu nimeanza kuhubiri sijawahi kukudai chochote. Sijawahi kusema si mchangie Bwana, mtolee Bwana, sijawahi kusema. Hii ni kwa sababu pia nina kazi zangu za mikono. Kama unavyoona hiki hapa ni kinanda. Ni kinanda hiki, mimi nauza vinanda. Sio muda mrefu nitakutumia pia video za magaraton, nitakuwa nikiuza pia magaraton. Hiyo ndio kazi yangu ya kuuza vyombo, redio na vitu mbalimbali. Kwa watu wachache mmekuwa mkijiuliza, wengine labda mnajua pengine tunauza ni vyombo vya kanisa. Hapana, sio vyombo vya kanisa. Hii ndio kazi yangu. Hii ndio kazi yangu na hii ndio biashara yangu. Na nitakwenda kukifungua uweze tu kukiona kinanda pia. Uweze kukiona kinanda. Hicho ni kinanda kama unavyoweza kukiona. Na ukubwa wake kama unavyoona hapo. Sasa nikakugeuzia. Ukubwa wake kama unavyokiona ni kinanda, ni kikubwa kabisa. Ni kikubwa kabisa, kikubwa kikubwa sana. Na hata ukiangalia kwa huku nyuma, japo sijakifungua kabisa, kwa huku nyuma huku nyuma kuna matundu ya kutosha. Ukiangalia kuna matundu ya kutosha. Hili tundu la kwanza hapo unapoliona hili, huu waya unaweza ukaingiza ukatoa kwenye kinanda ukapeleka kwenye kompyuta. Huu unaweza ukaingiza kokote kwenye mixer, huu popote. Yaani hiki ni kinanda kikubwa sana, na mic unaweza, yani kinanda kikubwa sana. Angalia matundu yote haya hapa ni pa kuchaji, unachomeka chaji yako hapo, unaendelea kuburudika. Kwa hiyo ni kinanda kikubwa sana sana sana. Ni ukubwa wake ni MK 935. MK 935. Angalia ukubwa wake ni hapo. Sisi sio matapeli. Kuna wengine walinipigia simu nilipokuwa nimeposti ile picha ya kwanza, ile video ya kwanza. Niliposti na kusema kwamba tunauza vinanda. Sasa wengine walipiga simu walikuwa na mashaka, wakajua ni matapeli. Hapana, mimi sio tapeli. Yaani hata ukiwa popote, uwe mkoani na kutumia, tena nauza kwa bei rahisi sana. Hichi kinanda ni kikubwa, kina uwezo mkubwa sana. Yaani unaweza ukakitumia tu hiki kinanda na kompyuta peke yake. Hii ndio new model, ni toleo jipya, sio zile analogi zile ambazo unakuta mpaka si ukatafute nini, mpaka si ukatafute sound card. Lakini yenyewe hata bila sound card yenyewe, yani hata kama nakitumia studio nakitumia bila sound card, kwa sababu kuna waya hapa uliotoka moja kwa moja kwenye kinanda kwenda kwenye kompyuta. Kwa hiyo haina haja na sound card. Pia hiki unaweza kukitumia moja kwa moja, ukakitumia hata kanisani, hata popote, yani popote, hata kujifunzia studio, popote unakitumia. Kinauzwa kwa bei rahisi sana. Kwa bei rahisi sana. Ni 650,000 tu. 650,000 tu. Kwa sababu kwa nini naongea 650,000? Ni hela ndogo sana. Hichi kinanda unavyokiona hiki, ukienda pale Ilala kwenye mnada wa vyombo kama hivi, hichi kinanda kinauzwa 690,000. Wale wanauza kwa bei hiyo, manake gharama za kusafirisha ziko juu yako. Lakini mimi badala 900,000, 690,000, mimi nauza 650,000 tu. Na sio tapeli, ni mtumishi wa Mungu. Na baada ya klipu hii zitakujia klipu zingine za mahubiri. Sisi ni watoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, tumefundisha kuhubiri neno la Mungu, tumefundishwa pia kupiga kazi za mikono. Ndio maana ukija hapa kanisani utawakuta wengine wanajenga, wengine utawakuta wanauza sausage. Kama unavyozionaga klipu kadha wa kadha kwenye hii channel zinaongelea kwamba tunauza sausage. Hizo sausage pia wako watu wengi wanauza, tunakutumia popote ulipo. Sio matapeli, ni tumefundishwa hivyo kwamba lazima tuhakikishe pamoja na kumcha Mungu, lakini bado tuwe na kazi zetu za mikono. Kwa hiyo hii ni biashara yangu, Hiki kinanda ukihitaji popote na kutumia, kama uko mkoani na kutumia popote tu, waaminifu sana. Ngoja nikuonyeshe na nyaya zake kabisa. Kuna wengine matapeli wanaweza akakuzia kinanda alafu wasikuuzie na chaja yake. Hii chaja ukienda madukani mengine, wengine wanauza kwa hapa Mbeya, wengine wanauza 30, wengine wanauza 25 hii chaja. Lakini mimi ukiagiza kinanda, ukitaka nikutumie popote ulipo, na kutumia na chaja yake. Na huu waya uliouona, huu hapa, huu ni waya ambao unakuwa unatoka kwenye kinanda na kwenda kwenye kompyuta. Hichi ni kinanda new model, na haka hapa kanakaa tu hapa juu. Ni kinanda kizuri sana hiki. Kinanda kizuri sana. Ni kizuri sana hiki kinanda. Haka hapa kanakaa hapa. Kwa kama unapiga hapo, unapiga ni labda unapiga unajifunza kupiga tenzi, unaweka tenzi yako hapa juu, au wimbo wote umeandika kwenye daftari unataka kujifunza, unaweza ukaweka tu hapa juu ukaendelea kupiga na kufurahi. Kwa hiyo ukihitaji mkoa wote ulipo, mahali popote ulipo, tunakutumia tu, waaminifu sana, na hatutakutumia bila kutuma hela kwanza, pamoja na mawasiliano tutakayokuwa tumewasiliana ukikihitaji, lakini lazima utume hela ndipo tukutumie. Sisi tuko hapa Mbeya, sio matapeli, tuko Mbeya Isyesye kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Basi nikutakia wakati mwema, lakini klipu nyingine nyingi zitakazofuata tutakuwa tukikurushia sausage, tukikurushia pia klipu za magaraton, magitaa. Kwa hiyo ukihitaji popote utakuwa unatuagiza. Hiki ukihitaji ni 600,000 tu na nusu, tunakutumia popote ulipo, unaendelea kuitumia na kufurahi zaidi. Neema Kristo ibaki pamoja nanyi. Amen. Kwa namba zangu za simu ukihitaji popote nipigie namba zangu hizi. Namba yangu ya Voda ni 0764 68 49 15. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0764 68 49 15. Bwana awe pamoja nanyi. Amen.